Mara baada ya mdau mkubwa wa kiwanda cha burudani na habari nchini Tanzania, namzungumzia Francis Caesar maarufu kama Majizo, au unaweza ukamuita DJ Majizo kwa sababu mwanzo alifahamika kama DJ Majizo, baadaye akaitwa Majizo na kuwa maarufu kwenye kiwanda cha burudani na tasnia ya habari kwa ujumla kutokana na ujasiriamali na uwekezaji wake kwenye tasnia hiyo. Sasa kupitia press aliyoiandaa na kuzungumza na Watanzania kwa kile ambacho anasema kwamba anataka kutengeneza usawa kati ya Watanzania na wanamuziki ama wasanii, jambo ambalo limeibua hisia mseto, kila mmoja akizungumza lake. Lakini kwa upande wa watu mashuhuri akiwemo mwanasiasa Godbless Lema alijibu, lakini pia mwanasiasa mwingine ambaye pia ni msanii wa muziki wa hip hop wa kazi na aliweza kumjibu Majizo. Lakini pia Mwijaku naye hakukaa nyuma. Mwijaku huyu DC wa Instagram naye hakukaa nyuma bwana, akaona hamjibu Majizo kupitia Insta story yake. Yeye aliandika, Boss Majizo, kutuombea msamaha kwa jamii umemaanisha tulikosea kuchagua upande. Why now? Wakati hili lilikuwa linafanywa hata wakati wa nyuma. Bosi, watu wamepandikiza chuki kwa watu wetu wanaotupenda kwa dhati. So tunapaswa kulisema hili kisha wote tukubaliane kuwa burudani ya muziki haifungamani na upande wowote. All in all, asante kwa kusema Q, ila jamii yetu inapaswa kuamka juu ya siasa za chuki kutoka kwa watu wachache. Okay, I'm so sawa, alikuwa anamaanisha hapo I'm so proud of you mzee wangu. Yeah, nadhani ni mambo ya typing error hayo, alikuwa anamaanisha anajivunia sana uwepo wa Majizo. Huyo ni Mwijaku. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.